Hapa ni Uchumi Zone, karibu sana. Wawekezaji walioshindwa kuendesha viwanda nchini wamepewa siku 15 kuanzia leo kuanza kufanya uzalishaji au kuwapa wenye uwezo wa kuviendesha kabla serikali haijawapa wawekezaji wengine. Taarifa ya Rachel Chizoza hii hapa inasoma kwako na Masia Matona.
Wakati ubinafsishaji ukifanyika, wawekezaji walichangamkia fursa ya viwanda ambao wengi wao wameshindwa kuviendesha na kuondoa dhana ya uwepo wa viwanda nchini ambayo imeanza kurejeshwa na serikali ya awamu ya tano. Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage amesema kiama cha walioshindwa kuendesha viwanda hivyo kimewadia, huku akikabidhi madaraka ya ukaguzi wa viwanda kwa wakuu wa mikoa.
Wote ambao wana viwanda vilivyobinafsishwa havifanyi kazi au vinasuasua, utaratibu ufuatao umeandaliwa. Mimi nataka kuona vinafanya kazi haraka iwezekanavyo. Ofisi ya mkuu wa mkoa itahusika. Yaani ninavyozungumza mimi nishaandika barua kama siku 5 zilizopita kwenda kwa wakuu wa mikoa wote kwamba sasa viwanda si viko mikoani. Kwa hiyo wakuu wa mikoa watapitia kiwanda kimoja kimoja kilichokuwa cha serikali, mtu akapewa kuhakikisha kiwanda hicho kinafanya kazi.
Waziri Mwijage ametaja kikwazo kilichopo katika kuendeleza viwanda nchini.
Kwa hiyo kulinda viwanda ni kuzuia smuggled items. Moja, bidhaa ambayo inaingia magendo na hasa inayoingia kwa njia za maji, iwe ziwani au baharini, ndio inaingia massive. Tumeshazungumza na watu wa mambo ya ndani, watu wa bandari, watu wa fedha, namna gani tutadhibiti, ni mbinu zetu za bandari. Lakini tatizo jingine ni tathmini ya bidhaa kabla haijaingia nchini. Bidhaa nyingi zinazoingia nchini zinakuja undervalued.
Kuhusiana na taarifa za uwepo wa mchele wa plastiki sokoni, Waziri Mwijage amesema uvumi huo hauna ukweli.
Swala la mchele wa plastiki mimi nalifuatilia kwa mtazamo mwingine. Tumechukua vipimo, tumekwenda maabara, tumefanya on-site test, mambo yamekuwa vizuri. Tukaenda kwenye maabara, majibu ni mazuri.
Waziri huyo amesema wameanzisha utaratibu wa kwenda nje ya nchi na wawekezaji wa ndani ili kuwaunga na wawekezaji wa nje ili waweze kuingia nao ubia au kununua mashine za kuja kuwekeza nchini.